The Road.
Kuna baadhi ya wanawake ambao wanaomba khulu kwa waume zao, lakini hawana cha kuwalipa, hawana mahari. Je, hukumu yao ikoje?
Katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala hakujalia ndoa katika Uislamu iwe ni kifungo. Wasiokuwa Waislamu utawasikia pale wanapooana mwanamke na mwanaume, una ibara warusema kwamba wamefunga pingu za maisha.
Ndiyo.
Ibara hii kwa Waislamu kuisema sio sawa, kwa sababu kuifananisha ndoa na pingu ni tatizo, lakini pia hakuna pingu za maisha. Vijana wengi leo hii wamekuwa wasiokuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana ibara wanaitumia, utasikia mtu anasema mimi najua kuoa sijui kuacha. Lakini mimi huwa nasema hata kuoa hujui, kwa sababu kama ungelijua kuoa ungeishi na mke kwa wema, ungelimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio kiigizo chako aliyesema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
Baadhi ya wanawake wengi au mabinti wengi ambao wamesoma, hatusemi dini tu peke yake, kusoma, wameonekana ni wengi ambao wanashindwa ndoa.
Ndio.
Una nini la kuambia kuhusiana nao? Kwa sababu wengi tunaona wanaachika.
Ya, hilo naweza kulihusanisha na kusoma, lakini pia nisilihusanishe.
Kidogo wanaachika.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Yani mafungamano ya kusoma, kuelimika na kushindwa kukaa kwenye ndoa, mi nasema mwanzo inakuwa ni tabia ya mtu. Tabia, Waswahili wanasema tabia haina dawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Tupo na Sheikh Shahid Muhammad katika moja ya safari, na muda huu tunaweza kumuuliza baadhi ya maswali ambayo yanahusiana na kadhia za Kiislamu kwa ujumla. Moja katika swali ambalo mimi binafsi niko nalo ni kuhusiana na suala la ndoa, maswala katika masuala ya ndoa. Swali lenyewe ni kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wanachukua khulu kwa waume zao, wanaomba khulu kwa waume zao, lakini hawana cha kuwalipa, hawana mahari. Je, hukumu yao ikoje? Na baada ya hapo unakuta wameseparate mwanamke na mwanaume, lakini huyu mwanamke inawezekana akajihisi ni mwanamke wa mtu kwa kuwa bado hajalipa mahari. Je, khulu inaanzia wapi na ishia wapi na ilikoje kwenye masuala ya kisheria?
Na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa hakika miongoni mwa mambo ambayo ni shida kubwa hivi sasa katika jamii tulionayo ni masala mazima ya kujivua katika ndoa.
Ndiyo.
Inabidi nianzie mbali kidogo kwa faida, ni kwamba katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala hakujalia ndoa katika Uislamu iwe ni kifungo.
Ndiyo.
Na wasiokuwa Waislamu utawasikia pale wanapooana mwanamke na mwanaume, una ibara warusema kwamba wamefunga pingu za maisha.
Ndiyo.
Ibara hii kwa Waislamu kuisema sio sawa, kwa sababu kuifananisha ndoa na pingu ni tatizo, lakini pia hakuna pingu za maisha. Sasa nikija katika swali lako, mwanamke ameishi na mwanamme, Allah Jalla waala hakuwa wafitisha waendelee kuishi, wameshindwa kuelewana, matatizo yamekuwa hayaishi, kila siku magomvi, na pengine mwanamme ndiyo chanzo cha matatizo hayo. Kwa hiyo njia pekee ni mwanamke kujitoa katika ndoa.
Ndiyo.
Na vijana wengi leo hii wamekuwa wasiokuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana ibara wanaitumia, utasikia mtu anasema mimi najua kuoa sijui kuacha. Lakini mimi huwa nasema hata kuoa hujui, kwa sababu kama ungelijua kuoa ungeishi na mke kwa wema, ungelimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio kiigizo chako aliyesema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mimi mtume wenu aliye mbora katika nyinyi yule ambaye ni mbora kwa wake zake au mke wake, na mimi mtume wenu ni mbora katika hilo. Sasa inapofika wakati kwamba waachane, kwanza tukilitazama tatizo hili la wanaume kutokuacha, yani hamtaki mwanamke lakini hampi talaka. Upande wa pili ni kwamba wanawake nao wamekuwa wanasababisha, kwa sababu anafikiria kwamba wakisha achana siku anamwandikia talaka Asubuhi yule mama anaenda mahakamani kudai mali, tulichuma wote tugawane. Sasa vijana wakifikiria amefight pengine hata hiyo nyumba kuja kuipata ilikuwa ni baada ya dhiki kubwa sana, mpaka amepata kiwanja amejenga. Sasa anafikiria kwamba huyu nikimwacha kwa mfumo ambao ndio sahihi wa Kiislamu atakwenda kudai mali.
Sawa.
Kwa hiyo anaamua kwamba mimi simpi talaka, ataishi hivyo, atajiacha mwenyewe. Lakini Allah Jalla waala anatuambia katika Quran, wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma hataytumuhun. Al-'adhlu ni kitendo cha kumtengenezea mwanamke mazingira ya kuiona ndoa haifai, ukawa ni mkorofi, alafu kwamba bana we kama unaona vipi jiache mwenyewe.
Sawa.
Nimeanzia mbali huko kwa faida kama hizo niweze kuzitaja na niweze kupiga taswira ya jamii ilivyo.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa tukija kwenye uhalisia, mwanamke anaomba kuachwa na pesa ya kuirejesha kama mahari hana.
Ndiyo.
Ufumbuzi uwe upi sasa? Ufumbuzi huu, kwanza tunarudi upande wa mume. Huruma itumike, ubinadamu utumike, wema utumike. Na wakati mwingine inaweza ikawa hawa wanandoa wamekwisha pata mtoto. Sasa Allah Jalla waala anawahusia wanandoa pale wanapoachana wasisahau mazuri na mema waliofanyiana, wala tansaul fadla bainakum. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa asimame kama mwanaume, awe mwema, aonyeshe ihsan, amuache kwa kumsamehe hiyo mahari. Hii ndio ufumbuzi namba moja. Allah Jalla waala anasema wa antafu aqrabu littaqwa, kisamehe inakuweka karibu zaidi na ucha Mungu. Kwa hiyo na inatengeneza murua ya.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninasema kwamba ni vizuri ukiona kwamba maisha haya hayawezekani, usimng'ang'anie na usimtengenezee mazingira ya kwamba aanze kuombaomba kwamba anakwenda kutafuta mahari.
Sawa sawa. Sasa hapo ni kwamba kisheria kabisa, je, talaka ya kuachwa au hiyo khulu inathibiti baada ya kuwa ametoa au hata yule mwanamke akishasema na huyo akakubali?
Okay, ni kwamba kama ilivyokuwa talaka ni tamko la mwanaume kumwambia mwanamke nimekuacha, kadhalika ikifika wakati mke akamwambia mume kwamba ndoa hii mimi siwezi, naomba uniache, mume akikubali kwamba mimi nimeridhika, ombi lako nimelipokea, tayari khulu imefanyaje? Imepatikana. Inabakia kadhia kwamba je, ataomba chochote? Na hapa pia nitoe angalizo moja, sio kila khulu lazima irejeshwe mahari. Wakati mwingine, na hii ni masala yatakapokuwa mbele ya kadhi, wakati mwingine inawezekana mwanaume ndiyo mkorofi.
Ndiyo.
Kadhi anapochunguza na akajiridhisha kwamba kadhia hii ilivyokaa mwanaume ndio mkorofi, anaweza asirejeshewe mahari. Kadhi ana haki ya kuivunja ile ndoa pasina mwanamume kurejesha mahari. Lakini kama itakuwa amepeleka ombi mwanamke kwa mume wake, mume akalikubali, kuanzia hapo ndoa imevunjika na khulu inakuwa imetimia.
Ushauri wako kwa mwanamke ambaye amekaa miezi 6 mpaka mwaka baada ya kuwa tayari ameshajitoa kwenye ndoa lakini hajapata cha kulipa na hawezi kuolewa, anahisi bado ni mke wa mtu, ushauri wako kwake ni upi?
Ndio. Ushauri ni kwamba, na huu ushauri ni muhimu sana kwa sababu pia unawahusu mashekhe wanaofungisha ndoa. Ziko kadhia mbalimbali zinajitokeza. Baadhi ya wanaume ambao wasiokuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba anamuacha hivyo mwanamke muallaka kama ametundikwa, si mke kwamba anaishi naye, lakini si mwenye kuachwa kwamba amekuwa huru, yuko baina baina. Sasa inapotokea mtu anataka kumuoa, anatafuta fursa ya kwenda kufanya fujo na kufungua kadhia na kwamba anadai huyu ni mke wangu sijamuacha.
Ndiyo.
Nasema kwa mashekhe wafungisha ndoa kwa sababu gani? Unaweza ukafungisha ndoa alafu anatokea mtu anasema umemuozesha mke wangu. Kwa hiyo ni vizuri pia tunapokwenda kufungisha ndoa, amewahi kuolewa, naam, ameachwa kwa utaratibu wa dini, naam, lete kielelezo. Kielelezo ni yale maandiko ambayo ni talaka au hati inayothibitisha kwamba aliachwa, khalas. Sasa ushauri wangu kama ulivyouliza kwa mwanamke ambaye inakuwa ameachwa kwa mfumo wa khulu au tuseme amejivua kwenye ndoa, ni vizuri akapata document, waraka wote unaoonyesha kwamba kweli ameachwa. Na inaweza ikawa si kwa mume, lakini inaweza ikawa kwenye vyombo vya dini ambavyo vina mamlaka, wamwandikie hati inayoonyesha kwamba huyu alikuwa ni mke wa fulani, ameachika kuanzia tarehe fulani kwa utaratibu fulani alikuwa nayo, ili hata mume anayekuja kumuoa baadaye awe na amani kwamba huyu sio mke wa mtu.
Sawa. Suala lingine ni suala la taban, haya ni masuala ambayo yako katika jamii yetu ya Kiislamu.
Ndio.
Swala la mwanamke kutafuta elimu sasa kwenye hizi yani dunia ambayo sasa hivi ulimwengu umeshakuwa ni utandawazi,
Ndio. Ndio.
mawaqi tawasul ijtimai nini, yani mambo yameenea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mwanamke, yani unamshauri nini mwanamke ambaye anahitaji kwenda kutafuta elimu kwa kutoka nyumbani kwake, au hii mitandao ya kijamii inamtosheleza tu yeye akae atafute elimu mtandaoni tu?
Kwa hakika swala la kutafuta elimu, kwanza niseme ni faradhi, ni wajibu. Allah Jalla wa Ala anasema katika Quran, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa wenye kujua na wasiojua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kuitafuta elimu ni faradhi, ni lazima kwa kila Muislamu. Kwa hiyo kusoma ni lazima. Sasa inakuja kadhia, mwanamke anataka kusoma, anasoma vipi mwanamke? Katika mazingira anayoishi inategemea jamii aliyopo, kama kuna masomo yanasomeshwa sehemu ambazo ni salama kwa watu ambao ni sahihi. Hizi pointi ni muhimu sana. Sehemu iwe ni salama, kwa maana kutoka nyumbani kwake mpaka kufika pale anapokwenda kusoma pawe ni salama. Lakini vile vile wanaosomesha ni watu sahihi, kwa maana ni watu wamesoma dini, manhaji yao ni sawa, lakini vile vile ni watu wanaaminika. Kwa sababu gani nasema point kama hizi? Ziko baadhi ya ndoa zimevunjika kupitia mfumo huu wa kusoma. Akwenda kusoma lakini matokeo yake anaharibika kiakhlaq, au anakwenda kusoma matokeo yake anatengenezewa mazingira, anakuwa ni mwanamke jeuri ndani ya familia yake, hatimaye ndoa inavunjika. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wanawake wana wajibu wa kusoma, lakini watazame wanasoma wapi.
Ndio.
La, ikiwa katika mazingira yaliyopo hakuna madrasa iliyopo, hakuna pengine shekhe anasomesha pahala fulani, hakuna hawajajiorganize kama kina mama kusoma dini, basi kama ni mtandaoni lazima ajue anasoma kwa shekhe nani. Sio tu kusikiliza, unaingia pengine nani mauqi fulani, website fulani, unasoma tu unapokea, hujui ni nani anaweka mada zile pale, hujui ni nani anahadhirisha. Hapana, amchague shekh. Alhamdulillah, mashekhe wengine siku hizi wanazo website zao.
Ndio.
Sasa unajua kabisa mimi nasoma kwenye website ya shekhe fulani, unasikiliza mada, unafuatilia, na nadhani inakuwa ni ina maana zaidi itakapokuwa shekhe pengine ameweka utaratibu, utauliza maswali, atapokea maswali yenu, atajibu. Hii inakuwa ni salama na inakuwa ni ya gharama nafuu, kwa sababu swala la tanakulat kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa lengo la kwenda kusoma kuna gharama, lakini kuna mambo mengi yanaweza yakatokea hapo kati.
Sawa sawa. Hapo hapo kuhusiana na swala la wanawake na swala la kusoma dini, baadhi ya wanawake wengi au mabinti wengi ambao wamesoma, hawatusemi dini tu peke yake, kusoma, wameonekana ni wengi ambao wanashindwa ndoa, wanashindwa kumudu ndoa zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, unawashauri nini sasa hawa ambao labda unakuta amesoma dini au amesoma elimu ya kawaida lakini ana kiburi, ana nini, una nini la kuambia kuhusiana na hao? Kwa sababu wengi tunaona wanaachika kidogo, wanaachika.
Ya, hilo naweza kulihusanisha na kusoma, lakini pia nisilihusanishe. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yani mafungamano ya kusoma, kuelimika na kushindwa kukaa kwenye ndoa, mi nasema mwanzo inakuwa ni tabia ya mtu. Tabia, Waswahili wanasema tabia haina dawa. Anaweza kuwa mtu ni mwenye akhlaki mbovu, kwa hiyo kusoma hakukumbadilisha, kwa sababu tukirudi katika maana halisi ya kuelimika, mtu aliyeelimika ni yule ambaye yale aliyosoma yamembadilisha tabia, yale aliyosoma anayaishi, huyu ndo kaelimika. Kwa hiyo pia hapa ieleweke, kuna kusoma na kuna kuelimika. Anaweza mtu kusoma amemaliza vidato, ana shahada kubwa kubwa, lakini ikawa haikumsaidia katika utendaji wake wa kila siku.
Ndio, ndio.
Sasa unaonaje mwanamke kasoma dini lakini ndoa imemshinda?
Ndio. Ndio.
Ndoa imemshinda, na wakati mwingine pengine ukifuatilia amekosa kitu ambacho ndio msingi katika maisha ya ndoa, twaa kwa mume.
Ndio,
Sasa lakini zile ayat na ahadith Na nususi za kisheria zinazomwajibisha kuwa yeye anatakiwa awe chini ya mume, awe mtiifu, anazijua.
Ndiyo.
Sasa unaweza ukasema, je, kusoma ndio kumemharibu? Hapana. Akhlaki zake mwenyewe, tabia yake mwenyewe. Kwa hiyo tunasema watu wasome, kina mama wasome dini, lakini tunatamani ile dini au ile elimu wakishaelimika iwasaidie waweze kunyenyekea zaidi. Kwa sababu mimi nakumbuka na mfano mmoja nimepewa na mmoja katika masheikh walionisomesha, anasema elimu hii kusoma, mfano wake amepiga mfano wa mti wa matunda.
Ndio.
Mwanzo mti unapochipua, so unakuwa umesimama unaenda juu,
Ndio.
mpaka vile unapoanza kuweka maua unazidi kupanda, umeelekea juu.
Ndio.
Ukianza kubeba matunda unainama.
Naam, si ndio.
Hii ndio mfano wa mtu kuelimika.
Ndio.
Unapoanza kusoma kuna kitu wanaita balehe ya elimu. Unataka kila mtu akujue we ni msomi, utajiingiza kwenye mijadala mingine hatai kuhusu, ili mradi tu udhihiri na watu watambue umesoma. Lakini kadiri anavyokuwa anashiba mtu kielimu, anaelimika, anazidi kunyenyekea. Falilmu yurithu tawadhu, elimu inamrithisha mtu unyenyekevu. Ndio unakuta baadhi ya mashekhe wakubwa ambao wameelimika wakapata na uchamungu, anaweza kuulizwa masala, wewe ukifikiria unaona kama mbona ni ya kawaida hivi, lakini akakwambia haya masala mimi sina elimu nayo, au yanahitaji bahthi zaidi, au waulize kibarul ulama. Nini yote hii elimu imempa tawadhu, unyenyekevu, na anakuwa anaogopa kuzungumza katika dini kwa sababu anajua kila kalima atakayoizungumza watu wakaipokea wataichukua kama ndio sheria ya Allah. Sasa ikichukuliwa katika mazingira kama hayo, anaiogopea nafsi yake kwamba huenda ikawa sivyo.
Sawa sawa. Hapo hapo kwenye swala la kusoma. Sasa hivi kuna hizi daraja watu tumeweka, sijui ni Waswahili au ni nini, tumeweka daraja. Kuna mtu anaitwa shekhe, ustadhi, sijui nini, sawa. Wanajiqualify wenyewe kwamba mimi daraja yangu ni shekhe, na shekhe sio kwamba nimejiita, isipokuwa kwa sababu nasoma dua moja mbili tatu, mimi nishakuwa shekhe. Hilo swala limekaa kaaje kisheria, swala la mtu kujiita shekhe we, au ili mtu awe shekhe inabidi awe ni mtu wa aina gani, amefanya nini na nini?
Hakika hilo ni moja katika maswali magumu na changamoto tulionayo kwenye jamii yetu, na ni jambo linasikitisha, linachekesha. Vipi wanaotoa viwango hivyo ni wale awamu, yani wanaohukumu kwamba huyu ni shekhe ni wale wasiojua.
Ndiyo.
Samahani kwa kusema hivyo, kwamba itakapokuwa wale wajinga ndio wanahukumu kwamba huyu ni shekhe, inakuwa ni jambo linasikitisha. Kwa vipimo gani? Kwa sababu hii ni elimu, ni jambo la kitaalamu.
Ndiyo.
Sasa huu utaalamu wewe umeupima kwa kigezo gani mpaka useme huyu ndio shekhe? Lakini mimi ninachokifahamu ni kwamba katika kusoma kwa mfano zimewekwa hizi marahil, hatua.
Ndiyo.
Mtu anaanza raudha, anakwenda ibtidaia, anakwenda mutawasita, anakwenda thanawi, anakwenda jamia, anasoma masters, anasoma PhD.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Unaona, hizi ni hatua au ni ngazi za kielimu watu wameziweka.
Ndiyo. Ndiyo.
Kadhalika kwenye masomo ya dini iko hivyo hivyo kama ilivyo kwenye masomo ya kimazingira au masomo ya sekula kama wanavyosema.
Ndiyo.
Sasa kusema huyu ni maalim lakini huyu ni sheikh,
Huyu ni ustadh, huyu
huyu ni ustadhi, mimi nasema ni jamii inatumia misamiati isiyoelewa maana yake. Kwa sababu kwa mfano, nikupe mfano mmoja tu.
Ndiyo.
Ustadhi, kumuita mtu ustadhi ni cheo au ni elimu baada ya kuwa mtu amemaliza
Dokta.
amemaliza doktora, sawa, PhD, alafu ndo anakuwa ustadhi.
Ndiyo.
Lakini kwa uelewa wa jamii yetu, ustadhi ni yule anayesomesha madrasa raudha, anasomesha watoto wadogo, huyu ndio ustadhi.
Sheikh maalesh, yani akifikia kuwa ustadhi anakuwa na uwezo wa kutunga kitabu au anakuwa na uwezo wa
Naam. Yeah, amesoma elimu yake, ana uwezo wa kufanya utafiti katika jambo fulani, akaandika na kitabu chake watu wakakitegemea, ikawa ni rejea katika kuisaidia jamii katika nyanzo. Huyo ni ustadhi, amefika level hiyo. Lakini sisi tunavyoelewa au jamii inavyochukulia, inachukulia mambo ndivyo sivyo, na hili ndio madhara ya kuzungumza katika kitu usichokuwa na elimu nacho. Yeah, imekaa hivyo. Kwa hiyo
Lugha yetu ya Kiswahili sasa mtaani tumekuwa tukitumia neno sheikh au shehe kwa kawaida kwa mtu ambaye amevaa kofia au kanzu Au ana ndevu au ana sijida. Hilo yani unaiambiaje jamii ambayo imezoea hivyo kumuita shehe, shehe njoo?
Nimewahi kulisemea hilo wakati fulani katika moja ya darasa zangu, nikaambia, na nilikuwa nawatahadharisha Waislamu, lakini pia niitumie fursa hii nayo kuwatahadharisha Waislamu au kuwatanabaisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tunaamini ushehe ni cheo katika vyeo ambavyo vinafikiwa kupitia elimu, sio cheo tu cha kupewa kwa mujibu wa elimu ya dini.
Ndio. Ya dini. Ndio.
Mtu anafikia anakuwa ni shekhe, ni kiongozi, ni mwanachuoni, ana nafasi yake katika dini.
Ndio. Ndio.
Sasa Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa kama asiyekujua hakuthamini, utumiaji wa majina haya na misamiati hii kutoka katika vinywa vya Waislamu kumewadunisha viongozi wa dini wenye vyeo kama hivyo, kwa sababu kama itakuwa kila mtu anaweza kaitwa sheikh au sheikh kama wanavyosema, haki kuna sheikh na sheikh.
Ndio. Ndio. Shehe.
Katika lugha ya Kiarabu neno sheikh lina maana mbili. Kuna maana ya kilugha ambayo inafidisha umri, utu uzima, wa abuna sheikhun kabir, kama ilivyokuja katika Quran kwamba na baba yetu ni mtu mzima, ni mzee.
Ndio. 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 Quran. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaweza kuwa mtu ni shekhe kwa sababu ya umri wake, lakini kuna shekhe kwa maana ya elimu na nafasi na cheo alichonacho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Tunapita hivi kwenda kula.
ingelikuwa jamii imeweza kutofautisha haya mambo,
Ndio.
ingeweza kuthamini na kuheshimu hili jina. Wakati nazungumza wakati ule niliwahi kusema
Ndio.
hivi vyeo vya kielimu au vya kiuongozi, wenzetu wasiokuwa Waislamu sawa sawa, nao wana vyeo vyao.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukasikia mtu anavitumia kumuita mtu wa kawaida, vinaheshimiwa.
Sahihi kweli.
Nini? Wamewalea watu wao katika malezi hayo.
Ndio.
Wao sisi tunapungukiwa kitu, tarbia, malezi. Umenielewa?
Sawa sawa.
Na katika vitu ambavyo vinahitaji kwa hakika kuvisemea sana ni swala la kuwarudisha Waislamu katika maadili na akhlaqi zile za Kiislamu za kutambua na kuheshimu viongozi wao, kwa sababu kama inafikia wakati shekhe anaweza akasema alafu akasimama mtu yote akasema baada yake au mbele yake, hii haiwezi, haina afya, haiwezi kutufikisha popote.
Ndio. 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 Baada yake. Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Sasa hivi sisi tuko safarini, barakallahu fikum, tunatoka sehemu tunaenda sehemu nyingine, na hii ni moja katika ziara za kidawa huu mkoa wa sasa hivi tuko mkoa wa Geita, lakini ni mikoa miwili ya Geita na Mwanza. Tunaomba kwa kuhitimisha kipindi hiki kifupi ututajie baadhi ya adabu za safari. Watu wakitoka safarini waweje, wafanye nini, ili wawe karibu na Mola wao.
Tayib. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dini hii, hajaacha jambo.
Ndio.
Hajaacha jambo, na ndio maana akawa katika mambo akizungumza anasema taraktukum ala albayda lailuha kanahari, nimekuacheni katika njia iliyokuwa nyeupe, usiku wake na mchana vinafanana.
Ndio. Ndio, ndio.
Mtume ametufundisha katika adabu za safari, moja, mtu anapopanda kipandwa, unapopanda kipandwa unataja jina la Allah na kuna dua ya safari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Ndio. Sawa. Ndio. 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 La munqalibun.
Hii ni dua ya kuanza safari. Na katika adabu za safari, Mtume swalla salama ilikuwa anaposafiri, watu wakitembea, wanapofika sehemu za mwinuko wanamsabihi Allah, wanamkabir Allah, Allahu akbar.
Ndio. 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 Ndio.
Wanapofika kwenye miteremko wanamsabihi Allah.
Ndio.
Maana yake ndani ya safari, safari yako inatakiwa iwe imesheheni wingi wa kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah jalla waala anasema fadhkuruni adhkurkum, nitajeni nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Allah jalla waala katika ibada ambazo ameagiza zifanyike kwa wingi sana ni ibada ya dhikri, pale aliposema wadhkurullaha kathira, mtajeni Allah, mkumbukeni Allah kwa wingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni moja au ni baadhi za adabu za safari. Lakini pili, katika mambo pia Uislamu umetufundisha tunapokuwa safari, na hasa pengine tunapokuwa tunarudi pia kutoka safari,
Ndio. Ndio.
Inatakiwa tunapofika katika mji, yani tumerudi tunafika katika mji, ziko adhkari Mtume sallam ametufundisha, aibun taibuna ila rabbina hamidun.
Ndio. Sawa.
Unaona bwana. Lakini pili, kama unaporudi katika mji, pengine nyumbani kwako ulikuwa safari, Mtume ametufundisha usiingie nyumbani kwako usiku.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana, ndio maana ilikuwa katika sunna Mtume sallam anapofika katika mji wa Madina, ametoka safari, kama ni usiku, anafikia msikitini, anatoa taarifa nyumbani ili wajue kwamba amerejea, na hii ndiyo sunna, isiwe kama unawavizia watu wa nyumbani kwako.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini katika faida zake vile vile ni kwamba watu wajiandae, kwa sababu na hasa wale ambao tayari wako na familia, kwamba unapomwarifu mke wako kwamba mimi ninakuja, ajiweke sawa, awe katika mazingira mazuri ya kuweza kukupokea.
Ndio. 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 Okay, ndio.
Usikutane na vitu ambavyo vitakuwa ni kero kwako, ukutane na vitu vitakavyokuwa vinakufurahisha, kuandalia chakula kizuri, atandike, asafishe nyumba, ajiweke vizuri, vitu kama hivyo. Ni katika sunna ambazo au mafundisho ya Mtume sallam ambayo yanafungamana na kusafiri.
Alhamdulillah, hii ni moja katika faida ambazo zinapatikana kwenye ziara au safari za kutoka. Tulikuwa naye Sheikh Shahid Muhammad. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fi amanillah.